Kwingine kwa wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura katika hospitali kuu ya King Fahad kaunti ya Lamu wanalazimika kulazwa katika wodi ya kujifungulia kina mama kwa sababu ya uhaba wa wahudumu wa afya hospitalini humo kufuatia mgomo wa wahudumu hao. Rahma Rashid anaeleza zaidi.
Ni siku ya 18 leo tangu wahudumu wa afya zaidi ya 500 katika hospitali zote za Lamu kugoma. Katika hospitali kuu ya King Fahad, hospitali inayotegemewa na wakazi wote wa Lamu, huduma zinatolewa katika wodi za uzazi pamoja na kitengo cha huduma za dharura, ila kwa wagonjwa wa kulazwa hawana makao. Mwendo wa saa 4 asubuhi, baadhi ya wahudumu hao walikongamana chini ya mti wa mwembe katika hospitali hiyo kwa kauli moja wakilalamika ukosefu wa vifaa vya kujikinga na korona, sawa na nyongeza wa mshahara, marupurupu ya kazi ngumu, miongoni mwa matakwa mengine.
30,000 risk allowance ndio tunataka. Group life insurance cover iweko, comprehensive medical cover iweko, na UHC nurses under contract walipo kisawasawa na mishahara isiwe inachelewa na kulipo hivi hivi kiholelaholela, na waajiliwe permanent na pensionable.
Issue ya NHIF ama hii medical cover ambayo tumepewa, tunalipishwa shilingi 1,700 kila mwezi, lakini cha kustaajabisha, ukienda katika private zetu, ile huduma ambayo unapewa ni afadhali hiyo pesa upewe mwenyewe ujipange, kwa sababu ni kama wanataka korona itupange, na sisi hatuko tayari korona itupange. Tayari tunaweza kuconfirm wafanyikazi wa afya 35 ambapo walipatikana na korona, hakuna hata mmoja ambaye alihudumiwa.
Taswira ni ya kuhuzunisha ndani ya wadi ya wanawake sawa na wadi ya wanaume katika hospitali hiyo ya King Fahad. Vitanda vimesalia bila wagonjwa, kwani hakuna wauguzi wa kuwahudumia. Wagonjwa wote wa kulazwa wamerudi nyumbani mwao na wenye uwezo wamepelekwa katika hospitali za kibinafsi, na kwa wagonjwa wanaosaka huduma za dharura wanalazimika kulazwa katika wodi za uzazi.
Katika huu mgomo kuna hali ambayo haifurahishi, hairidhishi, inasikitisha maternity kwa sababu wagonjwa wote ambao wanahudumiwa ki-emergency wote wako maternity, na vile tunajua maternity ni mahali dharura, ni mahali panataka privacy. Sasa na usafi, na hatutaki cross infection pale. Sasa tukiwa tunapata kuna wamama wa kujifungua pale, kuna male patients wamewekwa pale, kuna even prisoner yuko pale. Tunakuwa na changamoto kwa sababu hata tunaweza kupata neonatal sepsis, wamama hawana raha kwa sababu labor ward is just adjacent to where male patients have been placed.
Asilimia 65 ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Lamu wako katika mgomo, huku wagonjwa wakiendelea kutaabika kusaka huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka hospitali kuu ya King Fahad Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.